Mamlaka ya Ushuru Kenya haikufanikisha lengo lake la ukusanyaji wa kodi wa mwaka wa fedha ulioisha Juni tarehe 30 mwaka wa 2025 baada ya kukosa kufikia kiwango kilichotengwa kwa shilingi bilioni 48. Kulingana na takwimu rasmi kutoka Hazina ya Kitaifa zilizotolewa siku ya Ijumaa, KRA ilikusanya jumla ya shilingi trilioni 2.257 dhidi ya lengo lililorekebishwa la shilingi trilioni 2.305. Kutotimia kwa lengo hilo kunahusishwa na hali ngumu ya kiuchumi inayochochewa na kupungua kwa matumizi ya wananchi na kushuka kwa mapato ya biashara, huku Wakenya wakikabiliana na mfumuko mkubwa wa bei ya gharama ya juu ya maisha. Lakini kilicho na tashwishi zaidi ni pengo kati ya mkusanyiko halisi na lengo la awali lililowekwa mwanzoni mwa mwaka wa kifedha la shilingi trilioni 2.745, likionyesha upungufu wa karibu nusu trilioni. Kwa mujibu wa wachumi, kukosa lengo hilo kunaweza kuathiri uwezo wa serikali kugharamia huduma muhimu kwa umma pamoja na miradi ya maendeleo. Hali hii pia inaibua maswali kuhusu ufanisi wa mikakati ya sasa ya ukusanyaji mapato katika kipindi hiki cha uchumi unaojikokota baada ya janga la COVID-19. Wananchi wametoa maoni yao pia wakisema kuwa hali ngumu ya uchumi na ukosefu wa ajira umechangia wao kutoweza kulipa ushuru na hivyo kutoa wito kwa serikali kuanzisha nafasi za kazi hasa kwa vijana, hali itakayowachochea kulipa kodi.
Kulingana kwa sababu ya watu kutolipa ushuru sahihi, ni maisha imekuwa ngumu kidogo, haswa jinsi uchumi iko. Hapo nyuma tulikuwa tunategemea sana, income yetu ilikuwa juu kidogo, lakini mambo ya protests zimekuja zikaharibu uchumi, so na trust pia imerudi chini kwa serikali kidogo. Juu unapata common mwananchi ule wa chini kabisa akiambiwa ili alipe ushuru kidogo inamsumbua. Juu serikali kuu watu wanalipa ushuru kwa payslips zao, lakini sasa common mwananchi kidogo inasumbua.
Kulingana na hii Kenya yetu penye tunaelekea si mahali pazuri, uchumi iko juu sana, maisha imekuwa ngumu, kazi hatuna, so inachangia pia tunaenda kwa street kufanya maandamano. So kitu tunaomba preza jaribu zile pesa zenye wanasanya ushuru hizo, wajaribu kuzimobilize hata zifikie vijana pia sisi at least tukuwe na haki. Hata kijana hatuna kazi, so unapata wanasema tutoe ushuru, tutatoa ushuru wapi na hatuna kazi si wenyewe? So vitu kama hizo ajaribu kutuangalia sisi, tukiwa na kazi ama tukiwa na biashara ushuru tutatoa.
Serikali sasa inatafakari hatua ya kuongeza mapato huku wananchi wakisubiri nafuu ya kiuchumi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.